Dada, unalia nini? Kama ni mtoto wako tutamtafuta na tukimpata tutakukabidhi. Sasa ni nini kinachokufanya ulie?
Unajua nini dadangu? Namkumbuka sana mwanangu. Najuta, sikuwa mama mwema. Natamani Mungu angenipatia adhabu juu ya hili nililolitenda.
Hapana, hutakiwi kujilaumu. Kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia makosa. Kwa hiyo muombe tu Mwenyezi Mungu ili tumpate mtoto wako na tuweze kukukabidhi. Sio kulia hivyo, akusaidii kitu chochote.
Kwa sasa sijui mwanangu anaishije, sijui kama amekula au la. Najijutia, najuta. Kwa nini sikuwa mama mwema?
Usilie, mtoto wako atapatikana tu. Sawa? Mimi naenda zangu kisimani.
Nashukuru sana kwa maneno yako ya kunifariji. Hakika wewe ni mtu mwema sana. Ila usiniache, naomba tuongozane.
Sawa, haina shida.
Bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini?
Meda, umeshafika nyumbani, lakini siwezi kukuacha hivi kwa sababu kuna watu wabaya wanakutafuta wewe, na wakikupata watafanya mambo yao. Utanisamehe sana kwa hiki ambacho nataka nikufanyie. Umesikia? Utanisamehe sana. Hii kwa ajili ya usalama wako. Hiki ambacho nilichokufanyia utanisamehe kwa ajili ya usalama wako. Pale watu wabaya wanapokuja, unatakiwa ubadilike kwa kama hivi, na ukishaondoka badilika kuwa binadamu. Huu ndio usalama wako. Naomba usiniangushe Mei. Uishi kwa amani sana.
Dada, mbona unashangaa vipi?
Wewe acha tu mdogo wangu. Kila ninapolitazama ile eneo nakumbuka tukio nililolifanya.
Ila dada, una roho ngumu sana. Uliwezaje kumtupa mtoto wako sehemu kama hii?
Hata mimi najutia nilichokifanya.
Alafu toka tufahamiane bado sijajua unaishi wapi.
Ni stori ndefu sana mdogo wangu. Mimi nilikuwa naishi kijiji cha pili. Baada ya kufarakana na mume wangu nikakimbilia kijiji cha huku, na ndipo nilipokuwa naishi kwa shangazi yangu. Ila kwa sasa shangazi yangu ameshafariki. Na baada ya kufariki kila kitu kikawa kibaya, hivyo sikuweza kumlea mtoto peke yangu, na ndio maana nikajaribu kuja kumtelekeza maeneo haya.
Pole sana.
Asante.
Wewe kinachokuuliza ni nini? Sinakuuliza, kinachokuuliza ni nini?
Dada, kinachoniliza ni yule mtoto. Nilishaanza kumzoea, lakini sasa hivi sijui hata alipo. Kila nikifikiria najikuta tu nalia.
Yaani wewe kila siku unapenda kunichanganya akili yangu. Mimi nimekwambiaje kuhusu huyo mtoto Kibena? Yaani wewe hapo unalia, unalia kwa sababu ya mtoto ambaye hujamzaa wala hujui hata uchungu wa kuzaa. Ye kwa nini mama yake alimtupa kwamba hana uchungu naye? Naomba unisikilize kwa makini wewe. Sitaki kuona hiyo michozi yako uumwe unipe mimi gharama kukupeleka hospitali. Nadhani umenielewa.
Lakini dada, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kwani yule mtoto amekukosea nini? Wewe huogopi kumchukia mtoto mdogo kama yule?
Niogope nini? Mimi sitaki kujua amenikosea nini wala nimemkosea nini. Mimi sitaki kukuona unalia kwa sababu hapa nyumbani hakuna msiba wala hakuna matanga aina yoyote ile. Usitie uchulo kwenye nyumba yetu.
Lakini dada, una roho mbaya sana. Na hiyo roho mbaya yako sijui hata itaisha lini. Na mimi kinachonisikitisha zaidi, mama yake kila siku analia akimlilia mtoto wake.
Mama yake? Mama yake gani huyo? Hapana. Hapa kuna kitu kinaendelea. Alafu mimi sikijui. Ila ni lazima nikijue. Sana naomba unisikie mjinga. Sitaki kukuona ukilia hapo.
Dada, mimi natoka mara moja.
Unaenda?
Dada, si unajua nipo kwenye harakati za kumtafuta mtoto. Hapa naenda kwa Loni kumuuliza amefikia wapi.
Yaani kama kawaida yako. Na huo wote ni uvivu tu unaokusumbua. Hapa umefanya kazi gani? Uwanja kama unavyoona ni mchafu. Ndani hata kutandika kitanda hujatandika. Yaani kupo vurugu mai, lakini unategemea mimi nifanye huo usafi. Mimi nimekuwa mfanyakazi wako? Yaani sasa hivi umekuwa mvivu kisa huyo mtoto na huyo Loni. Wewe unaenda sasa hivi kwenye majumba ya watu. Kama sasa hivi upo na mke wake wamelala wametulia, eh? Wewe utakuwa mgombanishi wa ndoa za watu kunakoelekea. Sasa hivi kila siku asubuhi kwa Loni. Kila siku asubuhi kwa Loni. Huyo mke wake atakuchukuliaje? Eh? Unafikiri mke wake atapenda? Naomba unisikilize kwa makini Kibena. Mimi sitaki kesi za ajabu ajabu kuja hapa. Wewe endelea na hiyo tabia yako. Lakini nenda kwa sababu nishakuzoea, uchafu ndio jadi yako. Mimi nitafanya, mimi si mfanyakazi wako, nitafanya kila kitu. Yaani unaboa. Yaani sijui hata upoje. Yaani umebadilika, umebadilika. Yaani zamani ulikuwa mchapakazi kweli. Yaani kitu huambiwi, lakini sasa hivi yaani nimepata mdogo dishi mimi. Hey, endelea tu.
Habari yako
Nzuri.
Kibena? Mpaka sasa hivi umegundua nini?
Hapana. Sijafanikiwa kujua chochote. Halafu mama yule mtoto ameshapatikana.
Amepatikana?
Ndiyo.
Mbona majanga sasa? Yaani mtoto anapotea alafu mama anapatikana. Ah. Ila Kibena, hatutaki kumwamini moja kwa moja, kwa sababu unaelewa fika ni watu wengi sana wanamtafuta yule mtoto, afu hatuelewi wanamtafuta kwa nia gani. Yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa sasa sifahamu alipoelekea, lakini aliniambia kwamba baadaye atarudi tena pale nyumbani.
Basi atakaporudi kwako tena, mwambie kuna maswali yangu nahitaji nimuulize.
Sawa Loni, akirudi tu nitakuja naye nyumbani kwako.
Umemchunguza vizuri Raika?
Dada, nimempeleleza, lakini nilichogundua yeye hahusiki kwa chochote.
Lakini una imani mtu alomchukua anaweza kumrudisha?
Ndiyo Loni, nina imani hiyo, maana sio mara ya kwanza kupotea na kurudi.
Basi sawa, tumuombe Mungu atusaidie kwenye hilo.
Sawa, mimi naenda zangu hapo mbele kutembea tembea.
Basi poa, baadaye.
Za saizi leo.
Salama, karibu.
Asante. Samani, hivi Kibena nimemkuta?
Kibena hayupo. We ni nani yake?
Kibena mimi ni rafiki yake.
Rafiki yake? Haya, hayupo.
Haya sawa.
Loni, huyu ndiye mama wa mtoto niliyekwambia. Bina, huyu ndiye mtu ambaye nilikwambia kwamba wakati mimi nimemtupa mtoto wako, yeye ndiye alimuokota na kumrudisha tena nyumbani kwetu.
Nashukuru sana kwa kumfahamu.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante.
Lakini nina swali moja nahitaji nikuulize. Una kithibitisho gani ambacho tutathibitishia kwamba yule ni mtoto wako?
Kaka, mimi nina akili zangu timamu. Sina upungufu wa akili. Hivyo yule ni binti yangu kama anavyosema. Mimi mwenyewe ndo nimemzaa na amenyonya maziwa yangu, mimi mwenyewe ndo nimemlea mpaka kufikia pale. Kikubwa nachojua ni binti yangu.
Unajua ni kwa nini nimekuuliza swali hilo? Kwa sababu mara kwa mara wamekuwa wakija watu kumtafuta yule mtoto. Wengine wanavyoonekana si watu wema kwa yule mtoto. Hivyo hatuna imani na mtu yoyote yule. Ndio maana nikakuuliza hivyo. Lakini kwa kuwa umeshasema wewe ni mama yake, ninachokijua tangu dunia imeumbwa hajawahi tokea mtoto akamsahau mama yake, hata kama angekuwa na umri gani. Mtoto wako kuna changamoto imetokea kidogo. Kuna mtu alimchukua na mtu mwenyewe hajulikani. Hivyo mimi na Kibena tupo kwenye harakati ya kumtafuta. Tutakapompata mtoto wako, kama kweli ni mwanao, mimi nadhani atakukumbuka tu.
Basi sawa.
Kibena, naomba uendelee na juhudi ya kumtafuta huyo mtoto. Tukishampata, hata kama angekuwa ni mdogo vipi, hawezi kumsahau mama yake.
Ni kweli Loni, nitajitahidi kwenye hilo.
Basi endelea kuwa mvumilivu.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?